Mambo yanazidi kuwa si mambo katika mzozo wa Mashariki ya Kati kati ya Israel na wanamgambo wa dola ya Kiislamu, kundi la Hezbollah ambalo linaungwa mkono na nchi ya Iran kwa ajili ya kuweza kutekeleza mashambulizi kadhaa katika nchi ya Israel. Sasa baada ya tukio la kutisha la jaribio la kuweza kumuua waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na mke wake kushindikana kutimia baada ya kuweza kurusha droni katika jumba la kifahari la waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Sasa taarifa ambazo zimeweza kutoka kupitia waziri mkuu mwenyewe Benjamin Netanyahu, yeye bwana ameweza kutoa onyo kwa Iran na vibaraka wake wote ambao wanahusika kwa ajili ya kuweza kutekeleza mashambulizi kadhaa na vile vile kuweza kumtafuta, kuweza kumuangamiza. Sasa ameweza kutoa onyo kwa kusema kwamba yeyote ambaye anahusika juu ya tukio hilo ambalo liliweza kutokea Jumamosi atadili naye na hawezi kuvumilia uovu, kwani ataendelea kupambana nao na kuhakikisha kwamba anateketeza maadui wote ambao wanaidhuru Israel. Lakini vile vile Netanyahu amesema kwamba raia wa Israel endapo wataguswa, basi watajiweka katika kizuizi kigumu cha kuweza kuishi maisha ya amani, kwani watashambuliwa mara moja katika kutekeleza mashambulizi ya kuweza kuangamiza maadui hao. Vile vile wanasiasa wa Israel walilenga matamshi yao katika mwelekeo wa Iran Jumamosi jioni, wakiapa Tehran italipa gharama kwa shambulio la ndege isiyo na rubani iliyofanywa na wakala wa Tehran wa Lebanon Hezbollah, ambayo ililenga nyumba ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu wakati Jamhuri ya Kiislamu inataka kupunguza uhusiano wake na nchi hiyo. Taarifa hiyo iliweza kutoka kupitia ofisi ya waziri mkuu. Lakini vile vile ndege tatu zisizo na rubani zilirushwa kutoka Lebanon katika shambulizi lililolenga makazi ya kibinafsi ya waziri mkuu Jumamosi asubuhi. Mbili zilinaswa juu ya Rosh Hanikra na Nahiria, lakini ya tatu ililipuka katika mji wakati wa bahari ya Kaisaria unaojulikana kwa majengo yake ya kifahari ya hali ya juu ya magofu ya Kirumi. Waziri mkuu na mkewe hawakuwa nyumbani wakati wa shambulio hilo. Ripoti ya Axios ilisema kuwa ndege hiyo isiyo na rubani iligonga nyumba ya waziri mkuu na ilikuwa ni mara ya kwanza tangu kuanza kwa vita ambapo lengo lililohusishwa moja kwa moja na Netanyahu kupigwa. Kituo cha utangazaji cha umma cha Kan kiliripoti kwamba maafisa wa ushuru wa mali na mtunza bustani walitembelea nyumba ya Netanyahu baada ya shambulio hilo kuweza kutokea. Baada ya hapo awali kuthibitisha kwamba nyumba yake ndiyo ilikuwa shabaha ya shambulio la ndege zisizo na rubani, Netanyahu alisema kuwa katika taarifa ya ufuatiliaji baadaye Jumamosi kwamba maajenti wa Iran ambao walijaribu kuniua mimi na mke wangu leo walifanya makosa makubwa. Maneno yake yaliungwa mkono na mawaziri wengi wa serikali ya Israel, lakini wabunge pia kwa pamoja na wabunge wa upinzani walishiriki zaidi katika kutoa maoni ya kuweza kumtetea Netanyahu kutokana na tukio ambalo liliweza kutokea. Watu wengi wamesema kwamba Iran itapaswa kujutia kwa hatua za wakala wake wa Hezbollah kuweza kufanya mashambulizi katika nchi ya Israel mara kwa mara kwa kuweza kutupa rocket za kivita kwa ajili ya kuweza kuteketeza mashambulio kadhaa. Shambulio hilo kimsingi lilikuwa kwenye jimbo la Israel na alama za serikali yake. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant aliweza kusema hivyo, akaashiria mafanikio ya Israel katika kubomoa Hamas na kudhalilisha uwezo wa Hezbollah. Gallant alionya kwamba taasisi ya usalama ya Israel itaendelea kuwashambulia wahusika wote wa kigaidi na itampiga kwa nguvu adui yoyote atakayedhuru au kujaribu kuidhuru taifa la Israel. Vyote kote Mashariki ya Kati vimethibitishwa hili hadi sasa na vitathibitisha hilo hadi siku zijazo pia. Waziri wa ulinzi aliendelea kwa kusema, majaribio ya shirika la Hezbollah ya kutuvunja moyo na kutuzuia kufikia malengo ya vita hayatafanikiwa. Spika wa Knesset Amir Ohana wakati huo huo alisema kuwa Iran kupitia wakala wa Hezbollah ilifanya kosa kubwa kuweza kufanya shambulio la jaribio la kumuua waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na mke wake katika moja ya jumba lao la kifahari. Alisema kulikuwa na tofauti kati ya mashambulizi ya Israel dhidi ya wakuu wa magaidi, ikiwa ni pamoja na yale ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran na jaribio la kumuua Netanyahu. Israel imeweka wazi kuwa inataka kuwaondoa wakuu wa makundi ya kigaidi, Ohana aliweza kusema hivyo. Lakini Israel ni taifa la kidemokrasia linalojitawala ambalo waziri mkuu wake sasa ameweza kulengwa. Chokochoko hizi zinakuja kufuatia Israel kukaa kimya kwa muda mrefu kwa kutoweza kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi kwenda katika nchi ya Iran, ikiwa ni mwezi mmoja umepita tangu Iran kufanya mashambulizi makubwa sana katika mji wa Tel Aviv na Haifa katika nchi ya Israel na kusababisha maafa makubwa sana ambayo yalipelekea hata maisha ya wananchi wa Israel kuweza kukatishwa. Sasa ni kama vile Iran anazidi kuchokoza mziki wa Israel kwa hivi sasa, kwani amekuwa akimjaribu mara kwa mara kuweza kumpandisha hasira kwa kutumia kundi la Hezbollah ambalo huwa analisapoti kulipatia silaha za kivita na misaada mingine ya kifedha, hata misaada ya chakula ili kuweza kupambana na nchi ya Israel. Ni kama vile Iran anajaribu kutesti mitambo aone ni kwa jinsi gani Israel atakuja na shambulio gani la kuweza kujibu, kwa sababu haya yote ambayo yanatokea kwa hivi sasa ni kwa sababu tu Israel bado hajaweza kuchukua hatamu ya kuweza kuishambulia Iran kwa hivi sasa. Hofu kubwa imezidi kutanda kwa Iran kwa sababu vituo vyake vya nyuklia ndo sehemu kubwa ambayo italengwa kwa nyakati zijazo endapo Israel ataamua kufanya mashambulizi kwenda katika nchi ya Iran. Iran mtaji wake mkubwa huko katika visima vya nyuklia ambavyo huwa anazalisha na kuziuzia nchi kadhaa hapa duniani. Lakini vile vile ana visima vingi vya mafuta ambavyo Israel huenda akavilenga ili kuweza kusababisha hasara kubwa katika nchi ya Iran. Na itakumbukwa kwamba Marekani amekuwa akimsaidia Israel kwa muda mrefu sana Bennett kuweza kumpa msaada wa silaha, msaada wa kiulinzi, lakini vile vile hata msaada wa kuweza kulipua mabomu ya moja kwa moja kutoka katika ardhi ya Israel kwenda katika maadui zake, sasa ambao kwa hivi sasa anadili na Hezbollah. Kundi la Hamas liliweza kunyamazishwa na kudhoofishwa kwa hapo nyuma baada ya vita ambavyo viliweza kuzuka hapo Gaza hadi kufikia hatua kundi la Hamas kuweza kupoteza viongozi wake wa juu kabisa. Watu wengi sana waliweza kuondolewa, sasa wakiwemo wanamgambo wa Hamas ambao walikuwa wakitekeleza mashambulizi kadhaa katika mji wa Tel Aviv pale Israel. Sasa hivi Hezbollah ndio wameingia kwenye system ya kuweza kupambana na Israel, lakini wamekuwa wakipigwa mara kwa mara, lakini vile vile hata viongozi wao wakubwa wamekuwa wakipoteza maisha kutokana na vita ambavyo vinazidi kushamiri katika Mashariki ya Kati. Mzozo bado ni mkubwa sana kwa hivi sasa. Tunasubiri kuona Iran atajibiwa vipi na Israel, kwa sababu Netanyahu na majeshi yake wanajipanga kuweza kufanya mashambulizi makubwa zaidi ambayo yanaweza kupelekea hata vita ya tatu ya dunia kuweza kuanzishwa, kwa sababu Iran amesema kwamba hatokubali kupigwa hata siku moja, anaweza akaamua kutumia nyuklia kwa wakati wowote kuweza kupambana na Israel. Sasa mtazamaji wa ZTV, endelea kusalia nasi kila siku kwa taarifa kede kede. Basi usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.